Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Tarehe 24 Novemba ni siku ya kimataifa ya vipaji vya pekee ama International Day of Unique Talent. Na hapa tumekusogezea karibu moja ya watu ambao wana vipaji vya tofauti ama vipaji vya pekee ambaye atatuonyesha pia kipaji chake, na kuwa tayari maanake utafurahi mambo ambayo atatuonyesha. Huyu ni ambaye amejizolea umaarufu katika mitandao mbalimbali ya kijamii akijulikana kama Boom Shaka, lakini jina lake halisi ni Pastori Pasco, sio?
Ndo anavyoniita hivyo.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Ah, salama kabisa.
Hongera sana, leo ndo siku yenyewe sasa, siku yetu sisi wenye vipaji vya kipekee.
Uzuri dunia imeamua kututambua sisi wenye vipaji vya kipekee. Unajua hii inaweza ikawa ni siku ya kipekee na hisi kwa hapa nchini, lakini yani ni hiki kipaji ni cha kipekee hapa nchini, lakini katika mataifa ya wengine ni kipaji cha kawaida tu.
Ni mambo ambayo yapo. Hebu kwanza tuambie kipaji chako ni nini hicho kipaji cha kipekee?
Yapo na ni ya kawaida. Mimi na kipaji au nafanya sanaa ya kiini macho. Sema watu wamezoea kuita mazingaombwe. Ila ni kiini macho.
Sasa hapo utatuonyesha mzee. Sasa lakini sasa unajua watu wakisikia mazingaombwe wakati mwingine wanayahusisha na mambo fulani fulani hivi, labda kuna ndumba kidogo na nini.
Hamna. Sasa leo nataka tuangalie kitu kimoja, tuone kuna ndumba au hakuna ndumba. Sema sasa hii nitafanya mwishoni. Nataka tutafanya hapa studio na nyumbani. Kwa kama upo nyumbani, tafuta karata nne tofauti. Haijalishi ni karata gani. Afu tutazitumia mwishoni. Nne. Shika hapo karata zako nne.
Na mimi siku umezipanga mzee.
Hizi ni studio. Mbili. Zozote.
Kuona
Karata zozote tu.
Changa changa changa.
Ngoja nichange. Leo na hizi nizichange.
na hizi hazichange pia, sio?
Leo kazi ipo.
Alafu usionyeshe
Nimeshikiliwa kibangala.
Sionyeshe.
na usiziangalie.
Hamna, hata wakiziona. Hii
Usiziangalie.
Ah.
tutatumia baadaye. Hii tutatumia mwishoni kabisa. Karata nne.
Okay.
Kwa kama upo nyumbani na wewe, tafuta karata zako nne tofauti.
Mm. Mhm.
Na mimi nitachukua karata nne tofauti, haijalishi ni karata gani.
Mm.
Alafu hizi hapa tutazitumia mwishoni. Kwa kama upo nyumbani, tafuta karata zako, alafu ziweke pembeni, alafu mwishoni kuna muda utafika tutazitumia. Naam.
Sasa twende sasa kazi. Kwanza kabla sijaendelea, kipaji chako hichi cha mazinga wewe ulijifunza wapi ama ulianza lini? Ulijikutaje sasa unafahamu haya mambo ya kuwafurahisha watu kwa kuonyesha mambo kwa kiini macho?
Au nini kilikushawishi pia utake kufanya hivi?
Kipaji changu cha kiini macho ilitokea tu.
Ndio.
Ni kama vile nilizaliwa ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Niliona sehemu fulani, alafu nikajaribu. Sema kujaribu ni zoezi, magic ni kama vile zoezi, ni kama vile science. Kuna kujaribu na kushindwa, kujaribu na kushindwa, kujaribu na kushindwa, lakini kujaribu mara kwa mara ndo kulisababisha nikajua kama na hiki kitu. Alafu kitu
Kwa hiyo unaichukulia kama sayansi.
kingine, mimi ni aina ya wale watu wanaopenda kuchunguza chunguza mambo, kujaribu jaribu.
Kwa hiyo kufundishwa.
Sikufundisha.
Ulikuwa unaangalia wapi?
Hata huko mitandaoni kusoma soma video na
So, kuangalia zile tutorials ni.
Unajua madhara tutorial ni kwamba eti niende YouTube nikaangalia jinsi gani wanavyofanya magic. Unakuta video na viewers zaidi ya milioni 200, milioni mia ngapi. Kwa hiyo unakuja watu wengi wanajua kilichoko mtandaoni. Kwa hiyo lazima uende uzame deep zaidi kwamba watu wanajua kinafanyika hivi, uwe lazima uende kwa njia tofauti kidogo.
Aha. Na hii shughuli inakufaidisha nini? Inakunufaisha nini?
Mpaka sasa ndo kazi nayoifanya hapa hivi mjini. Ndo kazi nayoifanya.
Sio ndio inayokuweka mjini.
Ndo inayoniweka au ndo nayoifanya. Vyovyote tu, lakini ndo kazi nayoifanya, ndo imesababisha nimeachana na vyeti vyangu nilivyovisomea. Ndo kazi nayoifanya na perform kwenye mashughuli, corporate events, birthdays, kwenye maharusi, ndo wana perform.
Shuleni.
Na wewe ulisomea nini?
Shuleni.
Kwenye mashule unaenda pia?
Kwenye mashule. Na kwenye mashule siendi. Labda mashule international.
Tabu umesema kabla ya kwenda kidogo tu umesema ulisomea kitu afu umeamua kuacha, umejikita huko.
Twende kazi.
Nimesomea walimu. Walimu wa biology na chemistry na ni official unemployed teacher kutokea mwaka jana, maana nimehitimu mwaka jana.
Na unafundisha au umeachana na hiyo kazi?
Haya mwalimu.
Nimeachana na hiyo kazi.
Sasa kwa nini usiendelee kufundisha afu kunaonyesha watoto?
Watoto. Sasa nahisi haitoniingizia faida kama nayoitaka.
Unataka kunipa hela ni?
Nataka kuonyesha kitu.
Haya mwalimu, tuone.
Basi sasa twende, tusisogee sana. Hebu tuonyeshe vitu hapo tuweze kuona.
Vitu.
Lakini visiwe vya kutisha mzee.
Hapana, haviwezi kutisha. Ni vya kawaida. Kila magician mara nyingi waga tuna Akiwa anaanza kufanya magic au swali nalokutana nalo mara nyingi. Nitengeneze hela, nifanyie hela, nataka kuona hela. Ila kidogo mimi nilienda tofauti. Sikuanza na kutengeneza hela. Kitu cha kwanza kujifunza ilikuwa ni kupoteza hela. Ambapo kwa mfano na hii hapa hela nitaiweka huku. Nikija kufanya hivi
Kule
imerudi kwenye ule mkono ulikotokea. Naweza nikatumia mikono yako. Nyosha hivi mikono.
Ehe.
Nyosha kabisa hivi. Nitachukua hii hapa salafu.
Ehe.
Nitaweka hapa mkono.
Ehe.
Alafu nitafanya nikipuliza huku.
Sasa inaendaje mzee?
Sasa ndio maana inaitwa unique talent.
Ah, masiara mzee. Unajua wewe. Hapana.
Eh?
Hii imeendaje kwenye mkono huu?
Ah, si ndo mnayoita unique talent jamani. Ukijua inafanyikaje sema itakuwa ni maigizo.
Eh.
Lakini kwa kuwa hujui inafanyikaje basi sio maigizo.
Ehe.
Ndio unique talent.
Hem, tuone lingine.
Lingine utaliweza?
Tuende nishirikishe tu mimi.
Eh? Ah, weka mkononi, fanya hivi.
Hela.
Ehe, weka mkononi afu nyoosha.
Ehe.
Mkono wako usio na kitu chochote, afu utafanya hivi, sawa?
Eh.
Tutachukua hela, funika mkono.
Nifunike.
Kwa funika hivi hivi.
Eh.
Alafu mimi nitachukua hii, uweke pembeni tu.
Na huu ni unyooshe. Ehe.
Alafu nitachukua salafu yetu, nitaiweka kwenye mkono huu.
Ehe.
Alafu nitaijia peni, nitafanya hivi. Alafu
Ehe.
fungua mkono wako.
Imefeli hiyo mzee.
Imefeli.
Eh.
Sema labda nimekosea shabaha.
Eh. Eh.
Hebu geuza hivi mkono hivi.
Eh.
Hivi. Alafu angalia chini ya saa yako.
Ngoja kwanza. Hii hela imefikaje hapa mzee? Eh?
Eh?
Hii hela imefikaje?
Magic.
Ah. Unatisha kaka. Eh. Haya bwana.
Hiyo hela ilikuwa wapi? Maana wengine hatujaona vizuri.
Hela ilikuwa huku kwake.
Ah, ili umeikuta wapi?
Nimeikuta hapa kwenye nani?
Eh.
Chini ya saa.
Ah.
Eh?
Magic.
Haya.
Shika hela yako.
Au ni kwa sababu umekuja nayo hiyo hela?
Eh? Una salafu?
Ah, hapa sina.
Oho. Labda
Unaweza kuchukua hela za watu mfukoni?
Unanitega.
Usikute ndio chuma ulete.
Unanitega, unataka kunikabidhisha kwenye mamlaka? Hapana, siwezi kuchukua kwenye mifuko ya watu.
Ah, sawa sawa.
Yeah, nafanya tu kwa ajili ya burudani. Lakini wakati nafanya kwa ajili ya burudani, kama upo nyumbani, tafuta karata 4 zozote tofauti, haijalishi ni karata gani. Karata 4 tofauti, alafu tutakuja kuzitumia baadaye. Nataka nifanye magic mpaka kwenye majumba ya watu leo.
Haya.
Tunaelekea nyingine hapo sasa.
Tunaelekea nyingine.
Hiyo ni pochi.
Kuna Ni pochi. Wengi huita ya bibi, lakini hapana, sio ya bibi, ni ya kwangu jamani. Sasa kuna ule msemo mmoja ulitokea wa 3,000. Na nimetumia noti za nanili nikaambiwa kwamba inaweza ikawa hatari. Kwa tutashumu hii hapa ni 1000, sawa. Hii hapa itakuwa ni Hii hapa itakuwa ni 3,000.
2000. Za Tanzania kwa sababu walisema hauruhusiwi kuchezea hela.
Sasa Niliambiwa hivyo. Kwa tukichukua hizi 3,000 zetu, Nikajikunja, nikazikunja, nikija kuzikunjua hivi, tusaidiane kuhesabu kwa pamoja.
Marufuku.
Sawa.
1, 2,
Au unashika kabisa.
Na kushikia.
3,
3,
4, 5,
4, 5,
Utaweza kuzishika zote, naye shika basi.
6, 7, 8, 9, 10. Hizi mbona zimeshikana?
Na hizi ndivyo zilivyo.
Ehe. Kuna moja, kuna mbili. Hebu ngoja kwanza, nataka urudi. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hii wewe bana unatupiga. Hebu shika, hebu mpe hizi yule kule ashike.
Nimpe huyo.
Mimi nibaki nazo hizi hapa tatu. Unaona? Tatu hizi hapa. Haya, shika. Zifanye ziwe nyingi kama zile. Na yule abaki nazo zile zile.
Unajua maana ya unique talent?
Ndio.
Ni kwamba Tuna principle na sisi zinazotuguide kwamba uruhusiwi kurudia kitu kile kile mbele ya audience yule yule.
Ah, ukirudia umefeli.
Inabidi umpe kitu kingine.
Labda nifanye kitu kile, lakini uruhusiwi kurudia kitu kile kile mbele ya mtu yule yule.
Haya.
Hapo ukirudia hapo umefeli hapo.
Sio sijui kama nitafeli au sitofeli, lakini nitakuwa nimeenda kinyume na miko.
Ah, ni miiko ya kazi.
Miko ya kazi. Kama unavyoambiwa hapa, hiki kipindi ni cha asubuhi, tufanye tumekaa, ukifanya umesimama. Unaweza
Mimi unaharibu miiko ya kazi. Basi twende kazi, twende muda wetu unakimbia na wenyewe. Twende kama una vitu vingi twende haraka haraka.
Aha.
Maana tumebakiwa kama na dakika kama 7 hivi.
Labda Aha. Kuna nanili moja, kuna hii waga mara nyingi waga inafanyika kwenye, huwa kuna aina tatu za watu. Yaani kila ofisi, kila ofisi. Yaani ina aina tatu za watu. Kwa mfano mimi nimesomea ualimu. Kwenye ualimu kuna ngazi tatu. Kama shule ni private, huwa kuna yule manager anaitwa manager ambaye ndo anakuwa huyu hapa. Alafu kuna staff members ambao ndo hawa hapa. Na huyu hapa ni non staff members. Ambapo non staff members kwetu kule shuleni ndo wale watu wa mapishi, ulinzi. Na kama shule ni private au international kuna watu wa usafi.
Ndio.
Lakini shule zetu za Uswahilini usafi mtafanya wenyewe. Lakini sasa jinsi ya uongozi mashuleni unavyoenda au katika ofisi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna ofisi ambao wale mameneja waga wanapenda kujitofautisha kwamba meneja awe tofauti kabisa na wengine. Alafu kuna ofisi nyingine mameneja hawajitofautishi. Sasa huwa iko hivi. Wale mameneja ambao hawajitofautishi ni kwamba waga wanajiunga na wenzao, hawajitengi, wanashirikiana nao. Na wanamfanya kila mfanyakazi ajihisi yuko sawa pale ofisini kwa kuja kwa pamoja. Na nikisema kuwa sawa, wanakuwa sawa kweli kweli kweli, ambapo kwamba unakuta meneja kama meneja yuko sawa sawa na non staff members na yuko sawa sawa na mtu wa usafi.
Wewe mzee.
Lakini hii haiathiri chochote kwa sababu mwisho wa siku yule aliyekuwa non staff atabaki kuwa non staff, yule aliyekuwa staff member atabaki kuwa staff member, na mkuu anabaki kuwa mkuu.
Oya. Wewe mzee.
Haya, jaribu na.
Nani? Na alafu wanakuwa sawa sawa. Ah, mzee. Oya, unafanyaje haya mambo? Mbona kama kuna namna?
Si ndo.
Siku kuna wazee wanakusaidia.
Alafu ukute mwenyewe sijui, ukute kuna wazee wananisaidia hapo mwenyewe.
Hapo mwenyewe hujui.
Sijui. Ukute labda.
Kutoka hili tunaendelea na lipi?
Kutoka hili
Tumesalia kama dakika 5 hivi.
Basi tufunge na ile la mwisho.
Ah, ila karata mzee.
Kokote uliko unatafuta karata nne tofauti, alafu fuata maelekezo yangu. Sawa, ni tofauti. Sasa hizo karata zitatusaidia kugundua, je, upo kwenye mahusiano sahihi au ushaikuwa kwenye mahusiano sahihi? Okay. Ziweke karata zako hivi.
Inabidi zisifanane.
Ziwe tofauti, haijalishi yani zisiwe, yani karata zozote.
Sasa hii sio unakimbia zoezi.
Kikubwa tu fuata maelekezo sawa.
Unapokuja kwenye swala la mahusiano sahihi.
Zikunje afu ziweke hivi. Sasa mahusiano yoyote waga lazima kuna kutenganishwa na kuumizwa fulani. Kwa hiyo zikunje katikati, tupate katikati ya karata.
Katikati.
Ah, nazikunja kabisa.
Kunja kabisa.
Hatuziharibu.
Haribu tu usijali. Mahusiano ni ya muhimu kuliko hizi.
Zitanunuliwa nyingine. Mahusiano ni muhimu. Lazima zilingane.
Zikunje tena mbele na nyuma, tuhakikishe tumelainisha. Kwa sababu mahusiano kazi yake ni Sio lazima zilingane.
Lakini sio lazima zilingane.
Kikubwa tu zikunje. Hakikisha pamelainika kabisa. Zimelainika. Alafu baada ya kuzilainisha, hata uko nyumbani, baada ya kuzilainisha tunachana katikati sasa pale katikati. Tunazitenganisha. Yeah. Pale tulipokuwa tunalainisha.
Tumechana pale.
Maskini, maskini ya Rabbi.
Zinachanika.
Ya Rabbi.
Amechana.
Au nishakosea?
Hapana. Sasa haijalishi ni zipi umechagua. Ipi utaweka juu, yoyote utakayotaka kwa upande wako, weka juu ya jingine hivi.
Okay.
Vipi?
Yaani weka juu tu kawaida hivi.
Hivi.
Vyovyote tu yani. Ziwe juu. Alafu sasa mahusiano waga na uwazi. Sawa. Zitandaze uweze kuziona zote. Hivyo hivyo mkononi. Uko umezishikilia. Alafu kwenye mahusiano tunaambiwa siku tatu za kwanza za mahusiano huwa ndo siku nzuri.
Ndio.
Tatu kabisa za mwanzo.
Zile unaongea na mtu mara
Zile tatu za mwanzo. Kwa chukua zile tatu za juu. Zile tatu za juu.
Ndio.
Ambazo ndo siku tatu za kwanza. Alafu ziweke katikati.
Katikati kivipi?
Tatu.
Popote utakapotaka.
Hapa kwa mfano kama hivi.
Popote katikati yako, katikati ya mtu mwingine zinatofautiana. Weka katikati. Sawa. Sasa baada ya zile siku tatu za kwanza, baada ya zile siku tatu za kwanza, pale sasa ni siku ya kutunza kumbukumbu. Ile siku baada ya zile siku tatu ichukue. Ile ya kwanza.
Baada ya siku tatu.
Ile ya kwanza iliyoko juu. Ichukue.
Ya kwanza.
Yani?
Hii.
Ya nne ambayo iko juu sasa, si ndio?
Yani ambayo iko juu kabisa. Iweke pembeni, usiangalie. Iweke pembeni. Sehemu salama kabisa.
Ndio.
Sasa baada ya hapo iweke pembeni, usiangalie. Zile zilizobaki, unajua kwenye mahusiano kuna mambo ya kuchukua ushauri, kupewa ushauri. Chukua iliyoko juu, mpe mtu yeyote. Mimi nitakupa wewe labda.
Na mimi nitakupa wewe.
Alafu iweke katikati.
Mimi nampa nani?
Wewe umekosa, basi tabadilisha na mimi tena. Chukua hii hapa.
Okay.
Alafu iweke katikati. Kama hauna mtu huko nyumbani haina shida. Alafu baada ya hapo, sasa kwenye mahusiano kila mmoja kuna jinsi kaumizwa kivyake au aishaye kuumizwa kivyake au jinsi anavyoamini mahusiano. Sasa kama unaamini sana mahusiano utachukua moja. Kama hauamini mahusiano, kama unachukulia mahusiano kawaida utachukua mbili kutoka juu. Kama hauyaamini kabisa utachukua tatu. Sawa. Kwa ni wewe mwenyewe utachukua moja.
Ili swali lilikuwa linasemaje? Kama
Kama unaamini mahusiano chukua moja. Kama unayachukulia kawaida chukua mbili.
Kutoka juu.
Kama uamini kabisa chukua tatu.
Chukua tatu kutoka juu. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa siri, chukua afu tupa. Chukua afu tupa.
Fuatilia maelekezo.
Afu tupa pembeni. Unaweza kufanya kwa siri mtu asijue mahusiano unayachukuliaje.
Kama ni okay, sasa.
Weka pembeni. Alafu sasa kutokea juu maskini.
Sawa.
Alafu weka pembeni.
Twende haraka haraka, tuna sekunde.
Sawa sawa.
Okay. Baada ya hapo sasa unaambiwa kiuhalisia mahusiano sahihi waga yanaanza kutengenezwa baada ya siku 7. Ambapo siku 7 ni wiki. Kwa hiyo tutahesabu kutokea juu. Jumatatu.
Moja.
Yaani chukua hivi iliyoko juu.
Jumatatu.
Jumatatu iweke chini kabisa. Jumanne iweke chini kabisa. Jumatano iweke chini kabisa. Alhamis iweke chini kabisa. Ijumaa iweke chini kabisa. Jumamosi iweke chini kabisa. Jumapili iweke chini kabisa. Baada ya hapo sasa ni wakati wa kujua kama ushawahi kuingia kwenye mahusiano au mahusiano kulikuwa ni ya kupendwa. Tunaanza ya kwanza kabisa, chukua iliyoko juu, sema napendwa.
Napendwa.
Iweke chini.
Ehe.
Inayofuatia sema sipendwi.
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 Hatuna haja kukaa nayo. Tupa. Napendwa.
Napendwa.
Iweke chini.
Ehe.
Sipendwi.
Sipendwi.
Tupa. Napendwa, iweke chini. Sipendwi, tupa.
Mimi nimebaki na moja.
Hakikisha unabaki na moja. Napendwa, iweke chini.
Ehe.
Sipendwi, tupa.
Ehe.
Hakikisha unabaki unafanya hivyo mpaka unabaki za moja.
Ehe.
Alafu unaikumbuka ile karata tuliyoweka pembeni? Ichukue ile karata.
Ehe.
Alafu igeuze hivi. Kama zimefanana,
Kama zimefanana?
Ujue uko kwenye mahusiano au ushakuwa kwenye mahusiano sahihi.
Ayo! Zimefanana.
Tuone zako.
Hayupo. Yeah, safi. Na wewe mtu wewe? Wewe upo pia mzee. Do.
Na
Kwa hiyo ina maana
Si mnaona jamani? Hii hapa.
Kama zimefanana.
Umebadilisha hivi?
Hapana.
Hebu ngoja kwanza kwa sasa, hebu hold. Subiri kwa ya kwangu hii hapa.
Na mimi ya kwangu hii hapa.
Yeah.
Zimefanana, si ndio?
Huna uhakika.
Zimefanana.
Baada ya michanganyo mingi na vili nyingi.
Asante sana ndugu yangu, shukrani sana, asante sana kwa kutuonyesha hayo, na hiyo ndo tunasema kipaji cha kipekee, na tunakamilisha hivyo.
Asante sana.
Heri kwa wote ambao wana vipaji vya pekee.